Ikiwa ni wiki ya maonyesho ya huduma za fedha yanayoendelea katika viwanja vya Mnazi Mmoja jijini Dar es Salaam, yaliyoanza tarehe 8 mwezi huu siku ya Jumatatu na kutegemewa kumalizika siku ya Jumapili, yamehudhuriwa na sekta mbalimbali za fedha na kufunguliwa rasmi siku ya Jumatano na mgeni rasmi Mheshimiwa Jamal Kassim, Waziri wa Fedha, Ofisi ya Rais Zanzibar. Mmoja wa washiriki katika maonyesho hayo ni Tanzania Commercial Bank, ambapo Deo Kuyukwa, mkurugenzi wa masoko na biashara, amesema madhumuni ya wao katika maonyesho hayo ni kuwaambia wananchi watumie huduma za kifedha ili kuweza kujulikana na kupatiwa huduma za kifedha kwa urahisi.
Kwanza ni kuambia wananchi kwamba watumie huduma za kifedha kwa wingi, kwa sababu ni asilimia kama 46 tu ya Watanzania ambao wanatumia huduma za kifedha. Sasa tunaomba zaidi kwamba Watanzania wengi wawe kwenye mfumo huu ili sasa waweze kwanza kujulikana na vile vile kupatiwa huduma za kifedha, kwa sababu unapoweka akiba taratibu, kwanza unajikwamua mwenyewe kiuchumi, na vile vile kwa wafanyabiashara, ukianza kuweka akiba na kuonyesha biashara zako zinaenda vipi, ni rahisi zaidi kwa taasisi za kifedha kuweza kuwasaidia wafanyabiashara, hata wananchi mmoja mmoja.
Mamlaka ya Masoko ya Mitaji na Dhamana, kazi yetu kubwa sisi ni kusimamia, kuratibu na kuendeleza sekta ya soko la mitaji hapa nchini. Sekta ya soko la mitaji ni sehemu ya sekta ya fedha. Kuna sekta ya benki na sekta nyingine kubwa inakuja sekta ya soko la mitaji. Kazi zetu tunazifanya kwa kutoa leseni kwa washiriki wetu katika sekta hii, tukianzia soko la hisa, zile mifuko ya uwekezaji wa pamoja, mawakala wa soko la hisa ambao ni stock brokers, na zile pia tunafanya kazi kwa kuidhinisha zile bidhaa zote za kifedha ambazo kwenye sekta ya soko la mitaji.
Kwa hiyo ujumbe wa leo kwamba wananchi wasiogope kutumia huduma za kifedha, kwa sababu kwanza wanajiwekea rekodi nzuri sana ya mwenendo wa biashara zao. Mara nyingi benki zikitaka kutoa mikopo kwa wafanyabiashara huwa zinaangalia mzunguko wa biashara na zinatoa mikopo kutokana na ule mzunguko wa mfanyabiashara mmoja mmoja.
Tunaleta maombi, tunafanyia kazi na zinaruhusiwa sasa kutumika ili kukusanya mitaji kwa ajili ya kuendesha shughuli mbalimbali.
Kwa hiyo tuwaombe tu wananchi kwa ujumla ambao wako kwenye wanafanya biashara na ambao wanafanya shughuli zao zingine waingie kwenye huu utaratibu wa kujiwekea akiba taratibu na hatimaye kuanza kupata faida mbalimbali ambazo zitokanazo na benki, kwa sababu ukiweka akiba kwanza kwa mtu wa kawaida unapata riba.
Najua tuna changamoto, makampuni makubwa saa ingine kutokana na uhaba wa ukwasi wanashindwa kuweza kuja na mikakati mizuri wa kukuza ukwasi.
Kuna akaunti ambazo zinalipa riba nzuri ambayo hela yako inaweza ikawa inaendelea kuzaa wakati unapoweka kwenye hizi taasisi za fedha.
Hilo ni
Kwa hiyo hii elimu ni kuambia wananchi kwamba benki au taasisi za kifedha ni marafiki, na ukiweza kujua kuzitumia ina maana faida inakuwa kubwa zaidi.
chache sana nasikia ndani ya mwaka kwamba bwana kuna kampuni venture.
Aidha, kwa upande mwingine amesema katika shirika lao la kifedha wameweza kuwafikia wateja kwa wingi ambao ni ujumla wa wateja wadogo, wateja wa kati na wateja wakubwa kutokana na biashara zao.
Kwenye benki yetu sisi
Sasa sijui tunaona mambo mengi yanaishia Dar es Salaam, sijui hata kama Mufindi huko mmekunavyo.
tumesegmenti, tunaanzia na wateja wadogo kabisa, tuna wateja wa kati na wateja wakubwa. Sasa hawa wote wanapewa mikopo kutokana na size ya au ukubwa wa biashara zao, lakini tunatarajia tuna Watanzania wengi sana ambao wanatumia huduma za benki yetu.
Naambiwa tu wanapanda miti wana fedha nyingi sana furniture, kwa hiyo tukiona vitunda vidogo. Kwa hiyo na
Na mbali na hivyo, sisi ndio tulikuwa waanzilishi wa vikoba.
mfumo hata si za Dar es Salaam, yani tutoke hapa twende huko kwenye uzalishaji, maana tukisema uchumi wote Dar es Salaam, sasa na sisi wenyewe watoa huduma hizi ambazo tunasukuma huo mzunguko wa uchumi tuconcentrate na masoko yale Dar es Salaam, lakini hatuendi
Kama mtakumbuka, vikoba vilikuwa vinapata changamoto sana, hasa kwenye usajili, sababu walikuwa hawana record za kutosha, hawana vitambulisho. Tuliweka utaratibu mzuri sana kuwatambua haya makundi ya vikoba na kuweza kurahisisha zile KYC. Kwa sasa hivi tuna magrupu ya vikoba ya wakina mama ambao sehemu kubwa ni wakina mama.
eneo la uzalishaji. Kwa nini?
Sasa na unaofahamu wakina mama wanapenda sana kusave na wanabeba familia kwa sehemu kubwa zaidi.
Tuache makusanyo makubwa kwa sababu muda.
Kwa hiyo tunaweza kuweka akiba zao, na wengine wameweza kuanza biashara kwa kutumia vikundi vyao ambavyo wamejiunga kwenye benki yetu.
Kwa hiyo mimi changamoto yangu kwenye hili ni namna gani, sababu mtu mwingine hajui kabisa, hata nilikuwa hapa naambia.
John Mtawa, Mlimani TV, elimu kwanza.